Msafara wa mamba, ndugu zangu, kenge hawakosekani. Nimemsikia Heche anasema CCM na serikali hii haijafanya kitu tangu tumepata uhuru. Wakati anayasema hayo, yeye alisoma diploma ya ualimu kwenye chuo cha Bunda TTC kilichojengwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wakati anayasema hayo, nilikuwa nafuatilia ziara yake Iringa. Ametua kwa ndege ya shirika la Watanzania la ndege, ndege zilizonunuliwa na serikali ya CCM. Hawa watu wamezoea kupinga kila kitu, ni ugonjwa wa akili. Tulipoanza kujenga shule za kata, watu wa mwanzo kupinga kwamba hatuwezi kujenga shule za kata. Leo hii shule za kata zimejengwa nchi nzima, watoto wetu wanasoma na wanaongoza kwa kwenda vyuo vikuu kutoka shule za kata. Alipoingia Dkt. Magufuli madarakani, aliposema anajenga bwawa la Mwalimu Nyerere, Watanzania tupate umeme wa uhakika, wao ndio walikuwa wa mwanzo kupinga ule mradi. Tukasema tutajenga na tutaanza kujenga kwa fedha zetu za ndani za Watanzania. Mradi umekamilika. Leo wanasimama kwa unafiki mkubwa kabisa, wanamsifu hayati Dkt. Magufuli. Daraja nililolisema la Kigongo Busisi, katika watu walipinga na mishipa ya shingo ikawatoka, ni hawa kina Heche. Wakasema haiwezekani, pesa nyingi sana, nchi itakuwa maskini, tusijenge daraja hilo. CCM ikawa na msimamo, Dkt. Magufuli akalianzisha, Dr. Samia amekuja kulikamilisha. Tuliposema tunajenga viwanja vya ndege, kurahisisha usafiri, kurahisisha wawekezaji waje Geita na maeneo mengine, tukasema tutanunua ndege zetu. Watu wa mwanzo kupinga ununuzi wa ndege ni hawa hawa Chadema ambao leo wanazunguka na bila aibu. Juzi Heche ametua Iringa kwenda kwenye mkutano kwa ndege yetu iliyonunuliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hawa Chadema, na tena nimemsikia Heche anasema tunataka nchi za kimagharibi ziwawekee vikwazo wa Tanzania. Vikwazo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba uchumi wetu utabonyezwa, wananchi uwezo wenu wa kununua mahitaji. Hawa kina Heche wanataka uwezo huo upunguzwe, madawa yanayotoka nje yasije. Mwandishi yule wa habari akamuuliza, wewe kweni unataka haya yafanyike, halafu Watanzania huoni wataumia? Akasema afadhali Watanzania waumie, tuko tayari. Na akatoa mfano kwamba eti mama mjamzito ili azae lazima apitie uchungu. Hawa ndio Chadema, hawana nia njema na Watanzania. Nataka niwaambie Wanageita wenzetu hawa, kwa kila tusi wanalotukana, kwa kila uchochezi wanaofanya, wako kwenye mradi, wanaingiza kipato, sio hizo za kuchangia. Ukisikia wanahamasisha maandamano, wakimaliza programu yao wanakwenda kwa wale wanaowapa fedha, wafadhili wao, wanawaambia tumekiwasha. Masakatonge wako kwenye mradi. Lema, mnamjua Lema? Lema mke wake na watoto wake wako Canada, wanakula raha. Lissu hivi tunavyozungumza, watoto wake na familia yake wako Ulaya. Kwa hiyo Tanzania inageuzwa mradi, shamba la bibi la kuchochea, kuhamasisha vijana waharibu nchi, wapigane wao kwa wao, wagombane na polisi, halafu wao familia zao ziko Ulaya wanakula bata, wanaenjoy.
Heche, mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Mara, Tarime na Kenya ni hapo, unatembea kwa mguu. Akiharibu huku, ndugu zake wengine wako Kenya. Tuamke wa Tanzania. Huu ni mradi. Na ndio maana hutawasikia wanazungumzia kilimo. Hutawasikia wanazungumzia hoja zao mbadala kwenye maji. Kwa sababu wakiongea maji, mfadhili hatoi pesa kwa ajili ya kelele za maji. Wakiongea afya, mfadhili hatoi pesa kwa sababu anajua CCM inafanya kazi kubwa kwenye afya. Sasa nawaomba sana Wanageita, msihadaike na hiyo tone tone. Tone tone ni utakatishaji wa pesa, ili nyinyi mjue kwamba wanafanya mikutano kwa pesa za tone tone, lakini wanatakatisha pesa za wafadhili wao wanaowapa kwa ajili ya kuichafua Tanzania. Nataka niwaombe Watanzania tuwe makini na hawa watu ambao familia zao ziko Ulaya, halafu wanatuchochea huku tugombane, tufitiniane, tuharibu nchi yetu. Tusikubali.